Ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Dereva wa daladala Kawe, Kawe wapi ile usinabule?
Buza, buza.
Kawe Buza. Alafu bwana hawezi amini yule bwana nikamuona Jumapili. Nilipita Kawe pale nikamkuta yuko kituoni pale.
Kaambia uko site, uko site mzee.
Bwana mkuu yuko site. Bwana vipi? Hey, juu juu, sio ile juu kwa juu ile. Basi kilichotokea ni kwamba alitokea bwana mmoja ambaye alikwenda kukodisha daladala. Akalileta mpaka hapa Mikocheni jirani.
Wapi kinakukodisha?
Kakodisha kituo na alifuata Kawe ile.
Kenda kumfuata Kawe.
Akafuata Kawe. Bwana mimi na mzigo wangu wa kubeba.
Akiwa kashashusha.
Kashashusha abiria. So unajua daladala iko kwenye foleni linasubiri abiria. Kwa hiyo bwana akamwambia wewe, mimi naomba nikukodishe wewe na kuchukua mzigo wangu tu wa maji na upeleke kwenye shughuli.
Sawa sawa.
Unaelewa eh? Dereva akaona hii mbona kazi yake mimi kwenye foleni. Huyu bwana tena akaambiwa unajua kwamba nayo shughuli ambayo unanipeleka kule na kuchukua tu mzigo wa maji unapeleka kule, kuna shughuli kuna watu utachukua na nini? Ni 100,000. Jamaa akaona da. Hivyo unajua Husna Abduli shilingi 500 500 hizi au 700 700 800 kuichanga mpaka ikafika 100,000 kwenye basi kipengele.
Parefu.
Na kwa kipengele. Bwana akasema na mimi niko kwenye foleni hapa ngoja niende tuko site. Kweli wakaja mpaka jirani dukani hapo.
Shule uliambiwa wapi?
Shule aliambiwa huko Tegeta huko Mbezi huko.
Ah.
Unaona eh? Basi kwa hiyo jamaa anakuja kuchukua ile maji apeleke shughulini. Alafu kwenye shughuli pale chukua tena abiria, wahe kuipeleka hiyo sehemu husika tofauti tofauti sehemu pale wakapata na bei.
Ndo atachukua vichwa sasa. Wakapatana bei.
Na waliambiana kabisa bwana za ndani kwa bwana kule bei ni shilingi inatoka shilingi 100,000. Wewe dereva unachukua 80,000, 20 ya dalali yeye.
20 ya.
Unaelewa eh?
Kasema sawa.
Akasema sawa ina shida. Kwa hiyo kwanza tukachukue maji. Ndio akaja jirani kwetu hapo nje ya duka.
Duka kubwa kabisa.
Duka kubwa. Wakasema bwana hapa tunahitaji maji ya shilingi 90,000. Kwa hiyo ni katoni 30 hizo. Basi katoni kadhaa chukuliwa zinaingizwa kwenye gari pale. Pa, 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 pa. Na mimi nikapita kutoka zangu ofisini nikapita kuona shughuli bado inafanya nini inaendelea. Tukaendelea kula huko. Ushanifahamu bwana.
Usisahau alikuwa anaingiza maji nani na nani?
Ni wale dereva na konda wanamsaidia tajiri kuingiza maji.
Wanamsaidia tajiri kuingiza maji.
Katoni zinakwenda katoni 30 unajua moja zinaingia ndani hapa.
Nyingi.
Na yule muhusika yule dalali kabisa akaomba, bwana naomba kidogo konda, naomba 25,000 hapa nilipie juisi. Wale wageni washakunywa kunywa maji nini kuna juisi hivi endelee endelee. Kwa hiyo konda pia akatoa 25,000. Sikuwa na 80,000 kashaambiwa maana huyu mtu ana hela tu.
Ana hela tajiri.
Akatoa 25,000 bwana.
Konda akampa tajiri.
Kwa hiyo akamwambia dalali akamwambia basi wakati huo tuende kabari tukaligeuza lile gari alafu tufanye nini tuanze safari. Ushanifahamu? Sasa unajua dukani kuna watu wengi pale. Ile muhusika anahudumia watu wengine na nini. Kwa hiyo gari likaja huku mbele parking likageuza.
Na uambie hapa kwetu sababu ile ni Costa.
Yeah.
Kwa hiyo hapa kwetu jinsi palivyo ili urudi tena barabarani kule na maana lazima ageuke na hapa kuna magari mengi hapa.
Lazima geuze pale. Kwa upate mtu akuelekeza.
Ehe.
Na muhusika alikwenda mpaka pale dalali. Akawa anamuelekeza yule dereva ile pip pip, wana mdogo mdogo pip pip pip.
Anageuka.
Anageuka. Kwa hiyo alipogeuza akawa anageuza kabisa kwamba arudi za wapi? Barabarani.
Wamalizie zile juisi sasa.
Wamalizie juisi, wafanye nini waondoke. Ndipo hapo mkubwa alipopata shilingi 25,000 kununua juisi, akapita kwenye uchochoro wa nyuma huko.
Wakati lile gari linakata kona
Wakati ile gari linakata kona linarudi pale pale dukani.
dukani.
Sasa huyu mwenye duka akajiuliza kwamba anaondoka mimi wewe pesa yangu ya maji ya hizi katoni 30 hawajanipa 90,000. Ndio akawasimamisha. Jamani nyie vipi? Mbona mnaondoka hela mjanipa? Uelewe? Yule dereva nani yule amini muuza duka ndio akachukua pikipiki yake akaja akaikinga, yani akaizuia ile
Gari siondoke.
Gari siondoke.
gari isiondoke. Ndio ikaeka ilipoanzia pale.
Na wale Jose pia hawakuwa wanaondoka kwa sababu kwenye usawa wa duka walikuwa bado hawajafika.
Yeah.
Wale walikuwa wamegeuka, sasa ndio wasimame pale kwenye
Wamsubirie yule aje.
Wasimame wapakie juisi.
duka wapakie hizo juisi alizoomba ile 25,000. Umeelewa mpaka pale? Ehe, sasa ndo wakatahamaki wote wanaulizana. Muuza duka anawauliza tajiri yuko wapi?
Tajiri yuko wapi? Na wao wanamuuliza muuza duka, tajiri yuko wapi? Ushaelewa? Wakati huo tajiri ameshapita nyuma kwa nyuma.
Kapita hapo yule kashajua kuwa kuna njia huko.
Na unajua tajiri alikaa na watu pale pale watu wanapokaaga hapa kwenye vile vijiukuta vile. Kaka unajua wakati gari ile inaenda mbele kugeuka, alikuwa kaka pale. Anampa matumaini muuzaji, anawapa matumaini.
Dereva na konda wake. Ushaelewa? Sasa wakati huo
Kosa ni kugeuka ile kosta. Ilivyogeuka tu.
ndio ilikuwa kosa la mkoa. Ndio tukaitwa wananzengo pale na majirani na nini, tukawa tumekuja pale.
Ushanifahamu bwana. Kwamba bwana si sawa, wewe dereva huu mzigo wa maji unatakiwa ushuke. Huyu jamaa hajapewa hela zake. Ushanifahamu bwana? Kwa hiyo pale ndio tukaanza kuvutana sasa.
Na dereva naye anasema na mimi siwezi kushusha huu mzigo.
Ushanielewa? Lakini dereva kanalalamika kwamba jamani yeye, nyie mnamtetea muuza duka kwa sababu jirani yetu. Ushanifahamu? Dereva mwenyewe huyu hapa huyu.
Yaani kiukweli yani nyinyi mnamtetea kwa sababu ni wote duka nyinyi watu hapa, lakini sio fresh. Mimi sijaja hapa kuchukua maji pale, mimi kwa kwenye gari. Huyu kondaka anachukua juisi hapa ananipa, yule maana anapakia gari, anapakia maji.
Sasa yule mtu ndo kawatapeli nyinyi.
Sasa tena mwenye duka sasa. Hata mimi 25,000 inakuwaje?
Yaani yule kawatapeli nyinyi.
Hamna bwana, sio dadangu bwana.
Nyie mmemtoa.
Hamna.
Mmemtoa.
Ndio. Bwana katukodi, sasa tunaenda Mbezi. Ushalewa Mbezi. Kuna kikao tunafanya kila Alhamisi. Sasa tumekuja hapa sasa ngoja tuchukue maji hapa dukani. Kondangu anachukua juisi ananipa mimi nila na keki. Umeshaelewa? Wakati anachukua juisi na keki, huyu bwana akashuka pale juu, huyu mweza duka kapanda kule juu, mshusha maji. Nisikiza mshusha maji. Sisi tupo kwenye gari. Umeshaelewa? Alipopakia maji alipojaa, umeona? Mimi ndo geuza gari, umeona? Yule jamaa anasema leta leta, mimi sina habari lolote. Umeshaelewa? Huyu bwana akasema nipe 20,000, nimlipe mwenye maji na juisi, alafu tuondoke.
Mwenye maji.
Sawa, mimi nageuza gari nafika hapa ndo tunamsubiri mtu atumuone.
Kwa hiyo 20,000 mlompa kaondoka nayo.
Wakati huyu anamuita mwenye duka, ushamalizana naye, akasema yeye ushamalizana naye. Mimi nageuza gari tuondoke. Na sasa jamaa hajalipwa.
Shusheni maji.
Sisi letu vipi? Na mimi wote bila hasara sasa alipa na ukisema tapeli wewe utakuwa uongo.
Yule katapeli.
Ukisema mimi tapeli, wewe utakuwa muongo.
Katapeli yule. Sio wewe.
Ukisema mimi tapeli, wewe utakuwa muongo.
Yule akatapeli nyinyi.
Kwa hata mimi nini nipewe hata nusu saa niondoke sasa. Ishatano nyingi, ishatano nyingi.
Hapo hapo.
Hapo mpaka hapa. Ishatano nyingi. Jamaa maji yake bana. Ishatano nyingi. Ukisema maji yake mimi naangalia ishatano nyingi na muda ndio nishapoteza babu. Bosi angalia mimi angalia muda wangu na 20. Sasa ona sasa maisha magumu na damu.
Najua.
Babu sasa nipata sauti hapo ushaingiza hela tayari. Ushaingiza hela hapo sasa maisha kwetu si magumu. So hivyo nagea bwana.
Mara anasema 20,000, mara anasema 25,000 nyingi.
Ushaelewa eh?
Sasa hapo watu wanamwambia ashushe mzigo.
Ashushe mzigo. Ushanifahamu eh? Lakini bwana akasema akanaomba, jamani sikilizeni, sisi wenyewe tumeshatoa 20,000 hapa 25 au sio bwana? Na tumechoma mafuta yetu mpaka hapa.
Mafuta. Tumeacha foleni.
Na muda.
Na muda. Kwa hiyo kama vipi katika hela ambayo jamaa alichukua na kaondoka nayo, basi tupewe walau hata nusu hasara. Ushaelewa eh?
Apewe na ule muuza duka sasa.
Na muuza duka. Ndio ilikuwa ombi la dereva. Na hapa nazungumza sasa.
Hata mimi nipe nusu hasara vile vile.
Kumbe nusu hasara shilingi ngapi?
Hata 15 mimi niondoke.
15 nyingi hapa kwetu.
Jamaa napigia simu polisi pale. Anakuja anachukua huyu, anachukua yule, ndani gari tunazima, wakilipa hivyo sababu hawa ndo wamekuja na yule jamaa.
Babangu mimi polisi mimi siogopi baba. Mimi sijaua. Umeshaelewa? Mimi sijaua masaa polisi, mimi sijaua. Wewe mimi nakupa polisi ndani. Ndani mimi siwezi kunyongwa na kaa natoka, mimi sijaua ndugu yangu. Wewe vipi babu, mtoto wa kiume usiongee hivyo babu, maisha magumu mwanangu wewe. Wewe vipi mwanangu?
Huyu anacholalamika anasema yeye kapata hasara.
Muda ushapotea hapo 25 nyingi babu.
Huyu hapa anasema kapata hasara, apewe nusu hasara.
Kama watu ushatumia kupata nusu hasara. Kwa nini
Yaani ashushe maji lakini apewe tena.
Hapo nangu mtu wa kiume usiongee hivyo babu mwanangu. Leo kwambia sisi wote tumefanya kosa. Ngoja nisikilize. Nisikilize.
Ila hawa kupakia vitu kwa baadaye ni kawaida. Unaweza ukamwambia niekee mimi, ukamwekea
Nisikilize. Nisikilize kwanza.
Bado naendelea kutoa oda.
ni kama sheli unamwambia tia mafuta ndio unampa hela.
Nisikilize kwanza baba, sisi wote tunafanya biashara.
Alafu sasa hela hawajampa huyu.
Sisi wote tumefanya kosa.
Wamempa mwenzao.
Sasa
Sasa sikiliza baba, umesikia?
Kwa vitu vyetu.
Baba sikiliza, ngoja. Hapa inabidi nipate hata nusu hasara. Ndio sasa mimi itakuwaje? Sasa inakuwaje? Sasa inakuwaje? Kwani maji nimepakia mimi? Maji nimepakia mimi?
Wewe kwanza niwape kitu. Hawa wanachofeli kitu kimoja.
Hamna bwana.
Wakubali.
Uende wapi wewe? Unaenda wapi?
Huyu wa kumchomoa huyu, kumuonja
Hawa hapa hawezi kutoa maji bila kumuita polisi. Hata ukimchomoa anafanya kosa, unajua sio sheria.
Ushaelewa eh? Tayari bado zogo linaendelea kutafuta mwafaka kwa sababu jamaa wanaomba wapewe nusu hasara.
Nusu hasara.
Lakini kubwa zaidi ambayo Husna watu wakawa wanaliona kwamba bwana nyinyi huyu jamaa alikuja kufanya uwizi huu. Nyinyi mlikuja naye, yani ilikuwa kama watu wamepanga.
Au mmechora wote.
Ushaelewa eh? Kwa hiyo malalamiko yalikuwa ni hayo kwa baadhi ya wananzengo ambao wanaendelea hapo.
Wewe ndio umekuja naye, si ndio?
Nimekuja naye.
Tunajuaje Tunajuaje hamwajui?
Kuja naye sio sababu.
Sisi tuna uhakika gani sio mshirika wenu?
Yaani ukienda thibitisha kwamba yule haiwezekani, yani ukienda hata mahakamani umekuja naye, Wewe hujanielewa, umekuja naye hujaja naye?
Nimekuja naye mpaka hapa. Nimekuja naye.
Hilo ndio kosa.
Nimekuja naye.
Hilo ndio Ile ndio kosa kwa sababu wametoka kwenye gari lako.
Sasa kule maji nimechukua
Kwa hiyo yaani kosa ni hilo tu. Ni matapeli wajinga jinga tu hao.
Mimi kama sasa hata nusu hasara tu haina shida.
Ndio mkae muelewane, lakini
25 nyingi ndugu yangu.
Kweli
25 ndio pesa yangu ya siku na familia ndugu yangu babu.
Kweli, yaani unaposema wewe tunakuelewa kabisa.
Uko sahihi.
Sasa nyinyi mnatetea kasi nyote ni watu. Haina shida.
Ushaelewa eh? Kwa hiyo mwisho wa siku watu wakaamua kutumia busara bwana jamani. Kwa sababu huyu bwana pesa zao washapoteza. Na ukiangalia ujue katika mzunguko wa daladala moja kwa shilingi 25,000 unajua ni parefu eh?
Sana.
Ni parefu sana. Kwa hiyo tukakubaliana jamani, sikilizeni, kwa shilingi 12,500 basi kwenye 25,000 ndio tutembeze bakuli hapa hapa. Tujisache mwenye shilingi 1000, shilingi 2000 na nini?
Kuwasaidia.
Kuwasaidia bwana wapewe hela yao, wafanye nini? Waondoke. Kwa hiyo ikabidi tuanze kupitisha mchango sasa.
Jamani, mchango wa dereva daladala.
Uwepo wangu mimi hapa ile gari iliondoka. Ni zaidi ya buku mbili. Uwepo wangu tu mimi.
Kwa hiyo gari isingeondoka Jose leo.
Gari haijaondoka. Wewe unasema kuhusu mchango? Wewe mwenyewe ulikuwa pokea hapa. Huyu jirani yetu.
Jirani yetu.
Ushaelewa, lazima ndio jirani hivi. Ndio jirani. Na hakikisha maji yanatimia kule. Pato 30. Alafu wema huu sasa kesho unakuja una kiu cha maji unanyimwa maji. Dunia ilivyokuwa haijakamilika.
Una 500.
Una 500 mmoja 100. Unanyimwa maji. Katoni 30 jabibu, katoni 30 zimeshuka.
Ndio.
Kesho unakuja una kiu kutoka mama kula. Maji upe.
Wewe timu mchango
Shemeji.
Jirani kuna swala la kujifunza hapo.
Kwa mchango hapo buku.
Ya buku. Hela nyingine hapa mchango. Usihangaike sana.
Huyu
Endelea, shilingi ngapi baki?
Ongei. Mara kwanza unaongea sasa ongei.
Ongea basi kwanza.
Si uongee, mbona ongei?
Salamu na jamaa mwambie bwana kuna mitaa mingine haitapeliki.
Yaani wewe mwache mnoto.
Watu wana changamoto za maisha.
Dereva kawabubu ghafla. Kama dereva kawabubu no sweat. Tushamchangishia yani mchango.
Nimeshukuru Klaus.
Sisi binadamu, mimi binadamu.
Heka heka.
Eka. Na kiukweli Hussein nakwambia tulipata experience ya Gea akiwa site. Jinsi ambavyo inakuwaga watu wananzengo wanapokutana. Lakini yote kwa yote tunawashukuru majirani nao pia ambao kiukweli kwenye ile michango ilipelekea mpaka ile pesa yenyewe ilizidi. Ushanifahamu eh? Na mabwana akakabidhiwa na maji akashuka katoni 30 pale zikarudi dukani na maisha mengine yakaendelea. Ushanifahamu eh? Ndio jirani.
Dereva na kondakta, sababu ya kuwaita kuna cha kujifunza kwa sababu huyu amekodishwa na ina maana akapotezewa muda na hela yake imetoka yeye vile vile 25,000. Huyu dereva kama anatusikia, mimi nitampa ushauri mmoja.
Ndio.
Sio huyo, madereva wote.
Madereva wote, lakini hasa huyu. Unajua mambo ya kutapeliwa yako hivi, inapotokea ukishagundua nimeshapigwa, kuwa mpole tu.
Kuwa mpole.
Huyu dereva alikuwa anajitahidi sana kutaka kupapatua, anabishana na watu, anatukana, kuna muda anafanyaje, unajua akatana mjibu tupatupa na kutoa maamuzi ya kwenda polisi. Mimi sijui nini. Yani kwanza akakuta watu wastaarabu. Kwa sababu maeneo mengine hata huyu muuza duka anaamini vipi kama nyinyi na yule lenu sio moja?
Sio moja, ya kweli.
Sijui kama unaelewa. Kwa sababu wewe dereva huwezi kusema yule mtu humjui na tayari maji nishapakia kwenye gari na wewe ulikuwa unaondoka. Mimi naamini vipi kama wewe na yule lenu sio moja? Kama lenu moja na mmekuja pamoja. Kwa sababu yeye ndo kamleta. Umeelewa? Ehe, mazingira kama hayo sehemu nyingine watu ukiwakuta watata hahangaiki kumtafuta yule, anadili na wewe.
Anakutia vitasa
kumalizana na moja.
kwamba lenu Na hata hapa alipokopa anadai nusu hasara ni kwa sababu tu utumike ubinadamu. Lakini huyu jamaa ilikuwa haimuhusu hiyo nusu hasara. Sababu yeye anamwambia unapakia vipi maji wakati hujalipwa. Hiyo ni kawaida kwa biashara, tumeona akifanya hivyo. Kwamba anapakia maji anakuja mbele kwa dereva anapewa hela yake. Hiyo ni kawaida.
Ndio siku zote tunafanya hivyo.
Una supermarket unakwenda unakusanya vitu unakwenda mbele unakwenda kulipa. Petrol station unakwenda niwekee 20 unatoa 20 unatoa hela unalipa. Ndivyo wanavyofanya. Na ndio maana naye kamuuliza, na wewe umempaje mtu 20,000 umjui?
Na
Umeelewa mpaka pale? Ehe, kwa sababu yeye yule tayari ameshaona gari si mpaka ije geuke mpaka ije itoke, na maana vitu vyake. Kwa hiyo huyu alitakiwa Tangu zamani awe mpole. Kwamba Tayari kashashtukia kwamba kapigwa.
aombe msaada ashike.
Sasa alikuwa anapambana katika kujionyesha, maana kuonekana umepigwa nayo aibu.
Mbele za watu. Na ukiangalia na utu uzima aliokuwa nao.
Kwa hiyo alikuwa anapambana yani katika kuonekana kwamba mimi, yani kupambana, lakini kadri ulivyokuwa unapambana ndo hali ilivyokuwa inakuwa mbaya zaidi. Ehe. Lakini siku ndo imekwenda.
Kikubwa niwaambie jamani, tuwe makini sasa hivi, kwa sababu ukiangalia hii scenario jamaa alivyotapeli, unaweza ukaambia yule dereva za mwamwa, ukamuita yule dereva naye majohe. Yaani unaweza ukaita kila jina. Lakini namna tapeli anavyokuja kwa maneno mazuri.
Na huyu dereva anatakiwa aelewe kitu kimoja, kutapeliwa ni ndo ishakuwa sehemu ya maisha. Yaani uwezi ukaonekana wewe mjinga kiasi gani, kwa sababu watu wana mbinu tofauti tofauti.
Asijione za mwamwa.
Ehe, asijione kwa sababu watu wana mbinu bwana. Hii yenyewe anatumia bonge moja la mbinu, hakutegemea.
Kaonyesha kama maeneo haya ni mwenyeji, na watu kamsaidia kurudi nyuma.
Unaposhtukia ushatapeliwa, lazima ukubali kwamba hapa nimepigwa. Sasa yeye anazidi kupambana, anazidi kupoteza muda.